Langu namba 189 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya Halmashauri ya Wilaya ya Ulanga ilianza kutoa huduma mwaka 1905 kama kituo cha afya na baadaye kupandishwa hadhi na kuwa hospitali. Aidha, hospitali hii ni miongoni mwa hospitali kongwe 50 ambazo serikali ilizifanyia tathmini kwa ajili ya ukarabati mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imetenga shilingi bilioni 27.9 za ukarabati wa hospitali kongwe 31 zilizobaki ikiwemo hospitali ya wilaya ya Ulanga ambayo imepokea shilingi milioni 900 na ujenzi na ukarabati wa majengo mbalimbali unaendelea. Asante.
Mheshimiwa Hasham, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Ikiwa serikali imetoa milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali ya wilaya ya Ulanga, wakati mimi mwakilishi wa wananchi nimesema hospitali ni kongwe na haikarabatiki, na wao wameamua kunipa, sijui hayo maamuzi wanakuwa wameyatoa wapi. Lakini swali la pili ni kwamba je, waziri haoni umuhimu wa kwenda kutembea na mimi katika jimbo la Ulanga kuangalia hospitali na kuona uhalisia wa kile ambacho mimi nakiongea?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukarabati na ujenzi wa hospitali za halmashauri unategemea na hali ya hospitali ilivyo, lakini pia na ukubwa wa eneo. Ni kweli kama anavyosema Mheshimiwa Salim Hasham kwamba hospitali ile ni kongwe, ni ya muda mrefu, lakini tathmini ya wataalamu ilionyesha kwamba kuna tija zaidi kama tutafanya ukarabati na ujenzi wa baadhi ya majengo katika eneo lile lile badala ya kwenda kuanza eneo jingine ambalo lingekuwa na cost implications kubwa zaidi, lakini pia ingeongeza sana gharama za watumishi na vifaa tiba, kwa sababu tungekuwa na hospitali ya zamani lakini pia na hospitali nyingine. Lakini nakubaliana na wewe Mheshimiwa Mbunge, bado hatujachelewa, tutakaa sisi ofisi ya Rais TAMISEMI na wewe mbunge na wataalamu kule tushauriane kama kuna umuhimu wa kujenga hospitali nyingine, tutaangalia vigezo hivyo na kwenda na hatua inayofuata. Lakini pili, niko tayari Mheshimiwa Mwenyekiti kuambatana na Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kupitia kuona hospitali hiyo, lakini pia na huduma nyingine katika jimbo lake. Asante.